Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi chako hewani kinakwenda Wahabi Kikangoni, ndio kipindi ambacho bila shaka tutakuwa pamoja nawe tukijaribu kuweza kuona namna gani Wahabi hili, Zayuni hili la kiwahabi linavyoweza kwenda kukaangwa na vizuri. Bahati nzuri kwamba anakaangiwa kwa mafuta yake aliyoyaleta yeye mwenyewe. Ndo hapa unapoona kwamba hawa jamaa maarifa yao ni madogo mno, aliyokuja nayo hayo hayo ndio atakayotosha kuweza kukaangiwa. Akiongezewa basi itakuwa tu ni rasha rasha watu katika kuonesha tu kwamba namna gani walivyo ni wachache na maarifa yao ni madogo, lakini pia dini lao dini nyingine tofauti na ulivyo Uislamu. Kama ilivyo na karibu na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kuungana muda mfupi kutoka sasa na atakwenda kutujuza kuna kikaango leo. Tunakwenda kumwangazia Zayuni hili la kiwahabi, Zayuni hili ambalo linaloonekana pamoja na jopo lake, pamoja pia na wale ambao wasionekana. Kazi imeanza, manake kumekucha sasa, ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Wahabi Kikangoni. Ni kipindi ambacho bila shaka tutakwenda kutazama hili Zayuni namna ambavyo linavyojaribu kuleta porojo porojo ambazo anazozileta, lakini porojo zake mwenyewe hazielewi anasimamia wapi, anakwenda wapi na nini anachokizungumza ili kiweze kuendana sambamba na maudhui yake. Kwenye jina kashakimbia, sasa anajaribu kudankidanki, arukia hapa arukia pale, lakini pamoja na yote hayo hatutakuacha. Mafuta ni yale yale unakuja nayo ndio atakayotosha kukukaanga. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimetazama Zayuni hili la kiwahabi hili ambalo linaonekana pamoja na genge lake.
Yallah yallah. Sahih sahih.
Yeye amekuja anayo maelezo katika kusema, anaelezea sala zima la masufi. Kwa bahati mbaya tu unavyojaribu kumsikiliza unaona hata usufi wenyewe haujui, lakini pamoja kuwa haujui, maneno yanayotumia masufi hayajui vile vile, yanataka akili kubwa.
Haujui kabisa, yanataka akili kubwa.
Kwa hivyo akaja katika Katika klipu yake akazungumza mambo yafuatayo. Nataka hapa ndo tukae tuone namna gani tunaweza tukamkaanga kama namna ambavyo inavyopaswa kisawasawa.
Sahih.
Akaja akaeleza, akamweleza bwana mkubwa anaitwa Abdul Karim Ajaliyu kwamba huyu ni msufi na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaeleza katika suala zima la ilmu lghaibi.
Sahih.
Kisha baada ya kuzungumza hivyo akaja akazungumza, leo nataka kwenda kuwaonesheni namna masufi wanavyoitikadi ilmu lghaibi.
Itikadi yao kwenye ilmu al-ghaib, ilmu al-ghaib,
Alafu baada ya hapo tu akahama, akasahau kama tukizungumza ni ilmu lghaibi, akaja akasema maneno yafuatayo.
Naam. Ghaibi, naam.
Akasema masufi wamegawanya shahada katika makundi mawili.
yani wao wamegawa shahadatul kubra katika vigawano viwili, na hii wanayo wao
Sio ghaibu tena.
So ghaibu tena. Yaani kakaja akasema masufi wao wanaitikadi ilmu lghaibi.
Ghaibi, ya Allah.
Alafu baada hapo kahama tena, kasahau kama alichotanguliza ni kitu gani. Kaja kusema masufi wanaigawanya shahada katika makundi mawili.
Shahada mawili.
Sasa kwanza nataka tufahamu namna ambavyo hii utangulizi wake tu wenyewe naona hauko sawa sawa. Tunataka tufahamu kwanza. Akaja akatoa huo mgawanyo wenyewe, akasema kuna mgawanyo ambao unaitwa shahada al-kubra, umeona? Na akasema pia shahada al-kubra pia na yenyewe imegawanyika.
Kwamba ashahada kwanza wamegawa katika makundi mawili, kuna al-kubra was-sughra. Hiyo sughra wamegawa na kubra wamegawa. Sasa hapa tunazungumzia kubra kwa upande wao, ni shahadatul al-kubra qismani.
Sasa nataka tufahamu kwanza namna gani yeye anavyoleta maneno haya na namna ambavyo anashindwa kuelewa anaposimama ni katika kipengele gani, ili tuanze kumkaanga. Tunamaanisha kumkaanga kikweli kweli.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Yapo maneno ya wana wa vioni wanasema, wa kam mimman yuibu alqawla sahiha wa mushkilatuhu annahu la yafhamuhu. Wanavyoni wanasema ni mara ngapi tumewaona majitu kama haya yanazitia aibu kauli zilizokuwa sahihi kabisa. Wa mushkilatuhu, na tatizo lake zayuni la kiwahabi kama hili ambalo linatia dosari katika kauli zilizokuwa sahihi. Sababu ni nini? Mushkili wake yeye ni nini ambao unapelekea yeye kuzitia dosari kauli ambazo bila shaka zilizo sahihi?
Fasah.
Annahu la yafahamuhu, ni kwa sababu tu zayuni hili katika haya maneno yaliyo sahihi linayatia dosari kwa kuwa haliyafahamu kabisa maneno haya katika hali za namna hii. Maana yake fahmuhu qasirun, kwa maana fahamu zake zina mapungufu ya kila namna katika hali za namna hiyo.
Namna.
Lakini hizi ni fahamu zenye ugonjwa, na kwa sababu zayuni hili la kiwahabi pamoja na mazayuni menzake ya kiwahabi wana tatizo la ugonjwa mzito mno wa ufahamu, yaani wana kansa katika ubongo wao inayoharibu suala zima la ufahamu katika maneno ya wanavyoni matatizo, maneno ya Mwenyezi Mungu matatizo, maneno ya Mtume matatizo.
Ufahamu. Matatizo. Sallallahu alaihi wasallam.
Basi fahamu zao zimekuwa na kansa ya ajabu, maradhi mazito mazito katika ufahamu katika mazingira kama haya. Haya nimeanza kuyatanguliza, nataka watu muelewe vizuri. Twende sasa tukalitazame zayuni hili la kiwahabi, tutazame na maradhi au ugonjwa mzito wa ufahamu ulio katika ubongo wake hili pamoja na genge lake, mtabaini kabisa Katika ubongo wao kuna kansa imeshakula sehemu ya ufahamu, kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wapo wapo tu wanafanya mauzauza hata yasiyoeleweka.
Sehemu ya ufahamu wa mauzauza.
Yeye na genge lake ndio hivi hivi mnavyoona, msifikiri ni huyu tu, kuanzia aloasisia mpaka ni hivi hivi, ufahamu wao ni wa ajabu ajabu usioeleweka.
Naam.
Yaani wanadandia dandia maneno. Unajua maqalatu sufia al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa maana misamiati au maneno ya watu wa tasawufu ni maneno makubwa, yanataka watu wenye akili kubwa.
Yallah. Kubwa.
Ukiwa wewe ni mtu mwenye akili ndogo, usijipampanike katika maneno yanayohitaji akili kubwa.
Kubwa.
Katika hali, yani akili yako ikiwa ishatafunwa na kansa, tulia, hatuwezi kufahamu chochote katika mazingira kama haya. Allah atujalie kila la kheri. Sasa nataka tumuone kwanza namna gani alivyoyasoma maneno haya ya bwana mkubwa huyu Abdul Karim Al-Jaili, na vipi alivyoyafasiri maneno haya, lakini ni namna gani alivyoanza kuleta mafuhumu zake yeye mwenyewe katika hali za namna hii.
Allahumma amin. Mwenyewe.
Hebu tuende kwanza tumsikilize. Hebu msikilize kwanza jinsi anavyosema.
Kisha akasema a'la wa adna, kuna shahada ambayo ni iko juu na kuna shahada ambayo ipo chini. Fal a'la shuhudu alhaqi ta'ala bi'aini alyaqin, ama shahada ambayo daraja lake liko juu ni kitendo cha wewe kumuona Allah, kumshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la yaqini. Wao wamekuwa sana wakimtaja Allah kwa neno la alhaq, kwa jina la alhaq, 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 wakiwa na maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwamba na hili ndiyo ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna anayepinga. Kwa hiyo akasema ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la nini? Bi'aini al-yaqin. Hiyo unakuwa umefikia daraja hilo la shahadati al-kubra fi sairi makhluqatihi, katika viumbe wake wengine, katika viumbe wake wengine. Ina maana Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa unamuona biainihi, yeye mwenyewe, lakini unamuonaje? Sasa hapa ndio tutavumbua ile itikadi yao ya kwamba wao kila kitu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kia anasema fa idha raa shay'an mathalan, fa idha raa mathalan shay'an min almakhluqat, ikiwa mtu ataona mfano kitu katika viumbe, fa innahu yashhadu alhaqqa ta'ala, hakika yeye atakuwa anamuona haq, yani anamuona alhaq ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tukatoa mfano kwamba wewe ukiona kamera hapo unakuwa umemuona nani? Allah. Utakayemuona yoyote unakuwa umemuona nani? Allah. Katika viumbe vyake unakuwa umemuona Allah.
Naam. Sasa hapo nafikiri mmemsikiliza. Sasa sikiliza, nataka nikuonyesheni kansa iko wapi katika ubongo wa mtu huyu, yeye pamoja na genge lake katika ufahamu wa maneno yaliyo sahihi kabisa, yeye kayafahamu katika ufahamu wa kiwahabi katika mazingira kama haya.
Genge lake. Wahabi.
Sikiliza maneno haya. Yeye anasema bwana mkubwa Abdul Karim Al-Jaili amezungumzia katika ilmu ya ghaibu. Haya maneno kwamba amezungumzia au anaeleza katika ilmu ya ghaib, haya ni ya kwake yeye, sio ya Abdul Karim Al-Jaili, ni ya kwake yeye.
Yeye uongo
Maanake panaanza uwahabi sasa katika hali ya namna hiyo, na hapa uwahabi unaanza kule kwenye ule ubongo ulioharibiwa na kansa katika hali za namna hiyo.
ulioharibika.
Sasa anaanza kusema, anazungumzia katika ilmu ya ghaibu.
Ghaib.
Sikiliza sasa hiyo ghaibu anayosema yeye, akasema na hapa kuna shahada, kwa maana kuna darsa au somo linaloelezea ashahada, na katika shahada kuna ashahadatul kubra, imegawanywa katika sehemu mbili, na kuna shahadatu sughra, kwa maana kuna shahada kubwa na kuna shahada ndogo, kwa maana a'la wa adna, kwa maana ya juu na ya chini katika hali za namna hiyo.
Ndogo. Na ya chini.
Twende vizuri sasa uone mambo jinsi yalivyo. Akasema fal a'la, shahada ya juu sio ghaibu, Yani kuna tofauti baina ya ashahadatu walghaibu, hivi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Alghaibu. Tofauti.
Sasa kwa sababu katika ubongo wa Zayuni hili la kiwahabi pamoja na mazayuni wenzake, kwa kuwa tayari sehemu ya ufahamu imeshatafunwa na kansa, maskini yeye hajui shahada ni nini na wala hajui ghaibu ni nini.
Genge. Ni nini?
Yani baina ya shahadatu wal ghaib, baina almashriqi wal maghrib.
Wal maghrib.
Shahada ni kitu kingine na ghaibu ni kitu kingine, lakini kwa uelewa wa ubongo wenye kansa wa kiwahabi, shahada na ghaibu ni kitu kimoja.
Ni vitu kimoja.
Acha tucheke, wallahi hatari sana. Hawa watu wana matatizo makubwa. Mimi ningemshauri tu aache kusema kwamba anataka kuongelea tasawufu.
Ongea usufu.
Unazidi kujidhalilisha, watu wanazidi kuona kabisa kwamba katika watu hovyo na hamna kitu, hakuna kama wewe katika mazingira kama haya.
Na huyu jamaa aelewe tu anachokifanya, hata hiyo markazi yake itakufa.
Lazima hivi sasa watu lazima watatoka.
Watu watakimbia tu.
Sasa markaz gani inafundisha utopolo namna hii kweli?
Vitu vya
Sasa yani mtu hajui maana ya ghaibu ni nini, hajui maana ya shahada ni nini, ndo huyo anakuja kuleteni porojo za hali ya namna hii katika mazingira.
nini? Ni nini?
Sikiliza sasa maneno yake namna alivyosema. Akanukuu maneno ya Abdul Karim Al-Jaili akasema fal a'la. Hapa Abdul Karim anamzungumzia nini? Shahada.
Shahada.
Lenyewe linakuja kutafsiri nini? Ilmu lghaibi.
Ghaibu.
Vitu viwili tofauti kabisa katika hali za namna hiyo.
Tofauti.
Sasa fal a'la, shahada ya juu, maana yake ni nini? Hapa ndo nataka ndugu yangu, fungua akili vizuri, ufahamu kwa ufasaha wa hali ya juu. Shuhudu lhaqi ta'ala biaini lyaqin fi sairi makhluqatihi. Kadhalika maana yake sio hii ambayo anayoileta yeye. Maana halisi shuhudu lhaqi ta'ala ni kumshuhudilia Allah subhanahu wa ta'ala biaini lyaqin, kwa jicho la yaqini, fi sairi makhluqatihi, katika baki ya viumbe wake wote katika hali za namna hiyo.
Yaqini. Viumbe wake wote.
Yani viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwatafiti vizuri, bila shaka utaona utendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala itakayokupa ishara ya kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndiyo maana ya maneno haya. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu wamjue yeye kupitia viumbe alivyoviumba.
Viumba.
Allah anasema alam naj'al lahu ainain, hivi huyu mwanadamu hatukumjalia macho mawili? Unaona mambo haya? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja macho? Ni sehemu ya ushahidi wa kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Labda mimi hapa nijaribu kumpeleka shule kidogo alifu kwa ujiti Zayuni hili pamoja na genge lake.
Genge lake.
Tunapolizungumzia jicho, maana yake tunazungumza yani tabaka tano zinazopatikana katika jicho la mwanadamu.
Mwanadamu.
Ndio nataka uone kitu kinachoitwa ainul yaqin, jicho la yaqini fi sairi makhluqatihi, katika baki ya viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ili jicho lina tabaka tano.
Tano.
Kuna tabaka ambayo inaitwa qarniyatul ain, ni hii tabaka ya juu ya jicho la huyu mwanadamu. Na hii tabaka lau kama utakuja mwangaza mkali kabisa ukapiga katika jicho, jicho linalofanya hii tabaka namna inayofanya ni kupokea ule mwangaza na kufanyia vitu vinavyoitwa taftit, kwa maana kupasua pasua ule mwangaza ili usije kuwa mkali, kwa sababu kama utakwenda vile vile namna ulivyo katika ubongo wa mwanadamu, inawezekana mwanadamu akafililia mbali katika hali za namna hiyo. Huu ni utendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ameuweka katika jicho la mwanadamu ili mwanadamu akiyajua haya yanafanyika katika jicho lake atasema subhanaka, umetakasika wewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, haujaumba utendaji huu ambao unafanyika katika jicho hili kwa batil, bali ni kwa sababu tukujue wewe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia utendaji wa jicho la mwanadamu.
Mwanadamu. Wetu.
Kama hilo halitoshi, ndani ya jicho la mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa ashru tabaqatin khalawiya. Kwa maana kuna tabaka 10 za chembe chembe zinazopatikana katika macho ya huyu mwanadamu.
Mwanadamu.
Katika hizo kuna tabaka, kuna chembe chembe zinakadiriwa kufikia milioni 7 mpaka milioni 8. Hizo ni chembe chembe zimekaa katika mfumo wa al-makharita, yani kama jinsi ambavyo namna unavyoiona ramani.
Ramani.
Ukiyajua haya katika utendaji wa jicho langu na hata jicho lako wewe Zayuni la Kiwahabi, bila shaka ukiyajua haya utasema subhanaka, umetakasika Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, haujaumba haya kwa batil, bali Mwenyezi Mungu umeumba tukujue wewe Allah subhanahu wa ta'ala upo na utendaji wako unatudhihirishia uwepo wako wewe Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe ambao wewe umewaumba katika hali za namna hiyo.
Hadha batila. Allah subhanahu wa
Sasa basi, ile hizi zilizokuwa katika mfumo wa makharita, lakini kadhalika kuna chembe chembe zingine katika jicho la mwanadamu, yani tabaka hili linaloitwa almustaqim, yani zimekaa kama jinsi unavyoona fimbo ilivyonyoka, na hizi zinakadiriwa kufikia milioni 146 zipo katika jicho langu na hata jicho lako wewe Zayuni la Kiwahabi.
Kiwahabi.
Ukiyajua haya bila shaka utasema ya Rab, nimeona utendaji wako Mola wetu biaini lyaqini, kwa jicho la yakini ya hali ya juu, kwa sababu haya yanayofanyika katika jicho langu pamoja na jicho lako hayakuzukazuka, bali yameumbwa na mmoja wa pekee ambaye si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Yakini Mola
Huu ndio msamiati uliobeba maalumati haya katika masala mazima ya ilmu ya tasawufu, na hasa kupitia kwa bwana mkubwa Abdul Karim Al-Jaili katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
haya Ajaili.
Sasa ukimwona mtu anakuja analeta tafsiri zisizoeleweka, kisha analeta mafuhumu yasiyoeleweka katika maneno haya, ndiyo maana tunakwambia tasawufu hiyo yenye tafsiri hiyo na yenye mafuhumu hiyo ambayo unayoileta wewe, hiyo ni tasawufu ya Kiwahabi.
Kiwahabi
Yetu ya Kiislamu, tafsiri hii ninayofasiri mimi ndiyo tafsiri sahihi, lakini na mafuhumu hii ninayoitoa mimi ndiyo mafuhumu iliyo sahihi. Kwa hiyo watu wa tasawufu, tulieni kimya kabisa.
sahihi.
Mkiona Zayuni hili linaleta tafsiri za Kiwahabi na likaleta mafahimu za Kiwahabi, jua ni mafuhumu zenye kansa ambazo bila shaka ni mafuhumu za Kiwahabi, na kwa sifa hiyo na kwa tafsiri hiyo na kwa mafuhumu hiyo, hiyo ni tasawufu ya Kiwahabi katika hali za namna hiyo.
Kiwahabi. Na hapo shekhe, mi sishangai kuona mazayuni hawa wa Kiwahabi, lakini pia wao ndio waliookoka, walokole waliookoka, kwamba yani wao jambo sio kitu.
Naam, naam, okoka walo aywa.
Kwa sababu gani? Kama wao tayari wamekwisha jipa taswira kwamba wao ni firqatun najia, bado wanatembea, wanakula, wanakunywa, wanalala, wanavaa, hawa bado wao wako hapa.
Alafu sasa wewe ujiulizi, firqatun najia, sasa msikitini unaenda kutafuta nini?
Kufanya nini?
Unaenda kuswali ili iwe nini?
Iwe nini?
Unatoa sadaka ili iwe nini?
Iliwe nini?
Tayari ushaokoka. Wahuni wakubwa hawa katika mazingira kama haya.
Na ndio maana hapo shekhe, ukijaribu kutazama namna ambavyo ameleta tafsiri zake, ni tafsiri ambazo tayari zimekwisha gubikwa na ule ugonjwa wa kansa ya ufahamu, na ndio maana unaona kwamba yani kwanza hata kutazama ana tafsiri Zayuni hili katika mtazamo wa kiwahabi wa kizayuni, basi ndio anaunasibisha kwamba kwa fasiri zake hizo ndio tafsiri za watu wa tasawufu.
Naam, ishaliwa na kansa
Hapana, anasema hizi tafsiri zenu mbaki nazo nyinyi mlioliwa na kansa katika sehemu zenu za ufahamu. Ndio maana tunataka watu waweze kubaini kwamba walio wengi katika hawa mawahabi mazayuni hawa kiwahabi, lakini pia hawa waliookoka hawa walokole hawa waliookoka, ili watu waweze kubaini kwamba wao dini yao ni tofauti na dini yetu ya Kiislamu.
walokole hao.
Ndio maana wao fasiri zao ni zingine, sisi watu wa Islamu tafsiri zetu sisi ni zingine.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka hata ukiyatazama vizuri kabisa maneno ya bwana mkubwa Abdul Karim Al-Jaili, anasema fa idha raa mathalan shay'a min al-makhluqat Fa innahu yushhidu alhaqqa ta'ala fi dhalika shay'in min ghairi hululin wala infisal.
Yallah. Naam. Tayib.
Bwana mkubwa huyu anasema fa idha raa mathalan. Kwanza hapa kuna neno mathalan, na ili Zayuni la Kiwahabi nalo pia limesoma maneno haya kwa utaratibu huo huo, likasema fa idha raa mathalan shay'an min almakhluqat.
Mathalan huo huo.
Neno mathalan halikuliona. Yani ukisikia neno mathalan limeingia mahala, maana yake linaonyesha nini? Kufananisha katika hali za namna hiyo.
Kufananisha.
Anasema pindi ambapo utapoona kwa mfano kitu chochote minal makhluqat, miongoni mwa viumbe vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu, yeye akasema fa innahu yashhadu alhaqa. Muongo mkubwa Zayuni la Kiwahabi.
Kia anasema fa idha raa shay'an mathalan, fa idha raa mathalan shay'an min almakhluqat, ikiwa mtu ataona mfano kitu katika viumbe, fa innahu yashhadu alhaqqa ta'ala, hakika yeye atakuwa anamuona haq, yani anamuona alhaq ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Hili neno fa innahu yushhidu, na hili ni neno ambalo bila shaka linatoka katika kitendo chenye mazidi ya harfin wahidin, yani mazida ya harfi moja, na hasa kwa watu wenye fani ya sarfa katika hali za namna hii, na sio fi'lu thulathi almujarrad.
Wahida. Sarfa. Mujarrad.
Hii ni fi'lu thulathi almazid biharfin wahid, ndio maana inakuja fa innahu yushhidu, sio fa innahu yashhadu, kama jinsi ambavyo lilivyosema Zayuni hili la Kiwahabi, na likaleta tafsiri mbovu.
Wahid. Yashhadu.
Maneno yako sahihi, lakini ufahamu wa Zayuni hili na genge lake ni ufahamu wenye maradhi ya kansa katika ubongo wao, hasa katika sehemu inayoshughulika na wai, kwa maana ufahamu na hali za namna hiyo.
Fahamu.
Sasa sikiliza nini maana yake. Pindi ambapo utapona mathalan, mfano chochote miongoni mwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yushhidu alhaqa ta'ala, bila shaka hicho utachokiona katika viumbe wa Allah kinatoa ushahidi, kinashuhudia uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maumbile ya viumbe wote utakayoyaona, jua yanatoa ishara ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala fi dhalika shay'in, tena katika kitu hicho.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Sio maneno yameandikwa fa innahu yashhadu kama anavyosema alhaqa ta'ala fi, yani huwa dhalika shay'un, hakuandikwa hivyo kwa sababu yangeandikwa huwa dhalika shay'un ingekuwa kweli hicho kitu ndio kimefanywa nani?
Ndio Mungu
Mungu, katika hali ya namna hiyo. Lakini imeelezwa fa innahu yushhidu alhaqa ta'ala fi dhalika fi dhalika fi dhalika ashai. Maana yake ni nini kusema fi dhalika shay'in? Maana yake utendaji, maumbile ya vitu hivyo bila shaka vinaonyesha dhahiri uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio vitu vyenyewe ndio Mungu mwenyewe, hapana. Tafsiri hiyo ya vitu vyenyewe ndio Mungu mwenyewe ni tafsiri yenye ugonjwa na ni tafsiri ya Kiwahabi, na hiyo ni tafsiri ya watu wa tasawufu wa Kiwahabi.
Kiwahabi.
Lakini tafsiri ya watu wa tasawufu wa Kiislamu ni hii tunayoitoa sisi katika maneno sahihi yaliyonyooka, yanayohitaji akili kubwa ambayo haijashambuliwa na kansa, haswa katika sehemu ya ufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ufahamu.
Tena min ghairi hululin wala infisal, tena bila ya kusema ya kwamba maneno haya mwisho yamemaliza kazi, tena bila ya kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo ndani ya kitu hicho wala yupo nje ya kitu hicho.
Amefunga.
Haya maneno huwezi kusema katika hali ya namna hiyo, kwa sababu ule, yani yale maumbile ya kila kiumbe, utendaji wa kila kiumbe unatoa ishara ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Yanatosha. Subhanahu wa ta'ala.
Sasa huyu anashangaa nini? Ikiwa tu yani kwa maana ile tendo la mwanaume kustarehe na mkewe, Ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ladha unayoisikia ni ishara ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anashangaa nini kuona maumbile ya viumbe wa Allah? Ni ishara ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu
Haya ni maneno makubwa yaliyotoka kwa watu wenye akili kubwa, yanahitaji pia watu wenye akili kubwa kuyafahamu.
kubwa.
Ukiona wewe hujafahamu, akili yako ndogo. Na ukitafsiri kiwahabi, hiyo ni tasawufu yenu ya kiwahabi, kwa sababu tafsiri sahihi kabisa ya tasawufu ya Kiislamu ni hii ambayo tunaitoa sisi wenyewe wenye tasawufu yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo yoyote ndugu yangu ambaye wewe ni mtu wa tasawufu, tembea kifua mbele, upo mahala salama, tembea kifua mbele. Wewe ni katika watu ambao maarifa yao ni makubwa sana, ni watu ambao bila shaka ubongo wako umesalimika na kansa ambayo inaweza kwenda kushambulia sehemu ya ufahamu, ukajikuta ni mtu ambaye huna unachokielewa katika hali ya namna hii. Maneno madogo kabisa haya.
Na hapo shekhe, unaweza ukatazama bwana mkubwa Dr.
Naam.
Abdul Karim Al-Jilani, yeye ameeleza vizuri tu kwa namna ambavyo hata ukitazama maneno yale wala hayataki hata mtu utumie akili kubwa, akili ya kawaida tu kwamba inakusema kwa tayari imeshaletwa mfanano.
Sahih kabisa kabisa, sahihi.
Mfano make mfano unakupa taswira halisi kama kitu hichi kiko hivi, maanake hakiwezi kuwa hivi bila uwepo wa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Kwani hata imani, nguzo za imani si mbili? Kwa sababu Uislamu umejengwa kutokana na mihimili mingapi? Mitatu.
Mitatu.
Kwa maana Uislamu wenyewe, imani pamoja na ihsani. Kwa hiyo nguzo za ihsani ni mbili.
Ni mbili.
Nguzo ya kwanza, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona.
Tarau. Unamuona.
Sasa kwa akili ya iliyojaa kansa ya hawa mazayuni wa kiwahabi, wakisikia kaannaka tarahu, basi wataona wakati unaswali kile unachokiona mbele yako ndio Mungu mwenyewe. Si akili ndogo hiyo. Na akasema fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe haumuoni huyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, haina maana yeye akuoni. Fa innahu yaraka, hiyo ndio ainul yaqini, kama ulikuwa hujui katika mazingira kama hayo, katika hali za namna hiyo.
Yara.
Yani hawa watu bana, yani mimi nawahurumia sana wote wanaokwenda kusoma katika markazi ya hawa mazayuni, nawahurumia sana. Yani pale hawatoki na ilmu, wanatoka na uozo na kansa iliyopandikizwa katika vichwa vyao. Hakuna chochote wanachotoka nacho katika ilmu katika marakizi hizo. Mimi nitoe wito tu kwa wote ambao wanataka ilmu, kama mpo katika markazi za hawa wahuni hawa, ondokeni, kwa sababu hakuna ilmu hapo, kuna uongo tu na uozo ambao mnaopandikizwa katika hali za namna hiyo. Sasa kweli kama mtu ambaye yeye ni mwalimu haswa wa markazi fulani ashindwe kuyaelewa maneno haya, yalikusudiwa nini, mafumu yake ni nini, na yameelezwa kwa utaratibu gani, tafsiri yake ni nini, ashindwe kuelewa, alafu atakuwa mwalimu huyo? Si matatizo ya mwalimu haya.
Yaani Sheikh, katika kitu ambacho tunaweza kukiona na kuwahurumia ni wanafunzi ambao wanasoma katika markazi yake hii.
Sahihi,
Yaani ni kitu ambacho unapaswa kabisa, yaani darasa hizi ambazo mwalimu wako mwenyewe anazifundisha, ukitazama kwa jicho la kawaida tu wewe mwenyewe hapo ulipo, si mwanafunzi, utabaini kwamba huyu mwalimu ni mwalimu simbaini
hamna kitu,
huyu mlokole huyu. Mlokole huyu kwa namna alivyo, kama ndiyo mwalimu wako anakufundisha kwenye ufahamu huu uliopondwa na kusambaratishwa pamoja na kansa katika ufahamu wake, ndio anakupa elimu huyu. Ndugu yangu, umekwisha. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa wewe kukifanya kwanza kabisa ni lazima ukubali kuiacha akili yako huru.
matatizo mazito sana
Tunaposema kuacha akili yako huru, tunamaanisha usiwe na kawaida ya kuipiga vita akili yako wewe mwenyewe, alafu kishaipiga vita unabaki na sifuri kichwani, alafu unaanza kutolea povu sifuri uliobaki nayo.
mwenyewe.
Hii ndio tunamaanisha hapo. Ndio maana waliokuwa wengi wanaokaa wanaacha akili zao huru, akili yake inafunguka vizuri, anaanza kutafiti, anaanza kubaini palipokuwa pazuri, palipokuwa na makosa anabaini.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan hapa anataka nionyeshe tu kitu kimoja.
Yallah.
Hiki ni kitabu cha mwamba, hiki kinaitwa Majma'ul Bahrain fi Idahi Tasawuf bisunnati wal Qur'ani, kilichoandikwa na bwana mkubwa huyu ambaye Alfaqiru ila Allah Musa ibn Isa Haj Al-Qadiri Ash-Shafi'i Al-Ash'ari As-Sufi.
Yallah.
Mwamba huyu Katika kitabu hiki utaenda kutazama katika itikadi au aqida ya watu wa tasawuf. Huyu si anaungaunga, anabahatisha bahatisha kwamba itikadi za watu wa tasawufu katika masala ya ilmu ya ghaibu, alafu anakusomea shahada.
Anabatisha batisha.
Sasa sikiliza aqida za watu wa tasawufu. Sikiliza hapa, kuna beti ambazo zimeelezwa kwa urefu sana, nitasoma beti mbili tatu tu watu wafahamu. Tariqatuna, ya kwamba njia yetu hii, sidiqun wa zuhudun wa rafatun wa dhullu ila almaula wa nahjun muqawamun. Njia yetu hii, kwa maana katika sala letu hili la tasawufu yetu, jambo la kwanza ni ukweli, na jambo la pili ni zuhudun, kwa maana kuipa nyongo dunia.
Tasawuf. Dunia.
Hatuchukulii sana na mambo ya kidunia sisi. Lakini warafatun, na kuwa na upole wa mioyo, mioyo iwe laini kwa waumini wenzetu.
Mioyo.
Wadhullun, na kujidhalilisha, tuwe watu duni, tujidogoshe katika hali za namna hiyo. Tena wapi? Ilal maula, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Unaona akida za watu wa tasawuf, sio uongo uongo huu ambao mna porojo porojo zinazopandikizwa katika hali ya namna hiyo.
Naam. Na porojo porojo.
Wanahjil muqawam, lakini kadhalika vile vile na kusimama imara katika misingi iliyo sahihi iliyoelezwa na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Sahihi. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini tariqatuna alla yara almar'u nafsuhu wa fiha akhyaru alqaumi fahuwa almuqaddamu. Na kana njia yetu ni kwamba mtu asiwe anajiona ye mwenyewe, yani pandisha mabega juu.
Pandisha mabega juu.
Tarika yetu ni watu kujidogosha, watu kujishusha. Wa fiha akhyaru alqaum, lakini na katika tendo la watu kujishusha lina ubora wa hali ya juu katika jamii. Fahuwa almuqaddam, basi ni katika kitu ambacho kinachotangulizwa katika tarika yetu. Tarika yetu sisi, kwa maana katika tasawufu ni watu kujishusha na kuwa katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tariqatuna an tasluha alabdu suhbatan, yani njia yetu ni mtu atengeneze urafiki wake, yani mja atengeneze urafiki wake na Mwenyezi Mungu. Fanahnu sukutu wal hawa yatakallamu, basi na sisi tuwe tumekaa kimya pale panapohitajika, lakini panapohitajika kusema tuseme katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Watuseme.
Mwamba huyu kaenda na shairi hizi ni nyingi sana. Kisha baadaye sikiza sasa maneno, ndo anakuja kupiga msumari kutokana na wahuni hao wa Kiwahabi ambao wamekuwa wakisingizia mambo ya mauzauza katika tasawufu. Sikiliza, akasema mwishoni kabisa, akasema hadhihi tariqatuna allati sakna alquluba ilaiha, hii ndiyo njia yetu ambayo tumeinyweshelezea mioyo yetu katika njia hiyo ambayo bila shaka haitofautiani na Qur'ani, haitofautiani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Naam, wa hiya tariqatu almutamassikina bi sunnati sayyidil mursalin, nayo ni sunna kwa wale ambao walioshikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Ya Allah. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa sikiliza, fattiba'u nas huwa ar-ruknu al-qawiyu wal-aqwamu fi madhahibi ahli sunnati wal jamaa wa tasawufu. Hivyo kufata nasi, kwa maana kufata Qur'ani na kufata maneno ya Bwana Mtume Muhammad, hiyo ndiyo nguzo ya nguvu kabisa na iliyosimama imara katika madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa na tasawufu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Idha taamalta baada qiraati hadha ash-shi'r, utapotazama kwa mtazamo wa kina baada ya kuzisoma shairi hizi, raaita fihi ma yughnika, utaona ndani yake yatakayokutosha kabisa, an kadhbin, kutokana na uongo, waftirain, na uzushi, Abdurrahman ibn Abdul Khaliq, wa mtu ambaye anaitwa Abdurrahman ibn Abdul Khaliq, ambaye aliwaandikia hawa wahuni kijarida hicho anachosoma soma na vijarida vingine katika hali za namna hiyo, pamoja na Abdurrahman ibn al-Jauzi ambao pia wameandika vijarida vya uongo uongo kuwasingizia masufi, wakasema anna sufiyata Sikiliza haya maneno linalosema Yahudi hili la Kiwahabi, ndo hayo hayo maneno liloandikiwa na wahuni hawa wenzake.
Vingine.
Sikiliza, wakasema anna sufiyata, ya kwamba masufi mu'taqiduna, wanaitakidi, yani lenyewe linawatengenezea itikadi wanani?
Masufi kutengeneza itikadi yao.
Masufi, sio masufi wenyewe, ni lenyewe ndo linawatengenezea masufi.
Masufi.
Anna sufiyata mu'taqiduna, wanaitakidi biwahdati lwujudi, ya kwamba kila kitu ni Mungu, walhululi, na Mungu ndani ya mtu. Si ndo na hili linasema maneno haya haya.
Nasema hivi hivi.
Sasa bwana mkubwa anasema ukishasoma beti hizi utabaini kwamba uongo na uzushi wanaozushiwa watu wa tasawufu, kwamba wanasema kila kitu ni Mungu. Na kuna mtu ambaye anawezekana ndani yake akawa Mungu. Wewe umeona wapi maneno ya namna hii? Wenye tasawufu yao wanakataa, wanasema muongo mkubwa wewe na genge lako katika kuwazushia watu. Walaalla dhalik, akasema na inawezekana kusema kwao hayo biadami au qillati ilmin, ni kwa sababu hawana kabisa ilmu au uchache wa ilmu zao.
Au uchache wa ilmu.
Uchache wa ilmu ya Abdurrahman ibn Abdul Khaliq wa Abdurrahman ibn al-Jawzi an maqalati sufia, ni kwa sababu hawana ilmu kutokana na misamiati au mfumo wa maneno ya kitasawufu katika hali za namna hiyo.
Kisasufi.
Yani wanabambia bambia mambo tu katika hali, si ndio? Na hili linasema haya haya, si matatizo haya.
Utasema hivyo, hayo hayo.
Sasa ukimsoma al-Imamu Junaidi amesema vizuri, tutakuja kuyasema katika darsa zetu zijazo.
Zijazo.
Nafikiri amekufa kifo cha kawaida. Yani huyu bwana ukijaribu kumfuatilia yale maneno anayaleta kuwa ni maneno ya watu wa tasawufu, utabaini kabisa yale maneno anayaleta, anasoma yale maneno, tafsiri anatafsiri vitu vingine, yale maneno yanakusudia vitu vingine, mafuhumu anayoleta nyingine, makusudio na mafuhumu ya maneno anayoyaleta mengine.
Ndio haya haya. Vitu vingine. Vitu vingine. Vingine.
Sasa kweli huyu mtu anaweza kuwa mwalimu kweli? Sasa ndio maana tunakwambieni, ukiona unatuletea maneno ya watu wa tasawufu lakini tafsiri zako za kiwahabi, ishara waziwazi kwa kuwa una tafsiri kiwahabi, maana yake hiyo ni tasawufu ya watu wa kiwahabi, yani tasawufu ya kiwahabi, kwa sababu tafsiri ya maneno ni umetafsiri kiwahabi, mafuhumu ya maneno umeyaleta kiwahabi, maana yake kwa mfumo huo, hiyo ni tasawufu yenu ya kiwahabi.
Kiwahabi. Kiwahabi. Ya Kiwahabi.
Ya kwetu sisi haitafsiriki hivyo na utafsiri wewe, wala haina mafuhumu hizo ambazo unazobambia bambia katika hali za namna hiyo. Mwenye akili sasa tayari amekwishaelewa. Tutakuja kuwatazama mabwana wakubwa, akida sasa ya watu wa tasawufu ipoje. Wakati huo huo tutakuwa tukiendelea na Wahabi ni tawi la hilo hatutaacha biidhnillah subhanahu wa ta'ala mpaka kieleweke.
Ukatoliki.
Na watu wengi tunamshukuru Mwenyezi Mungu anazinduka, wanaachana na Uwahabi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi chako hewani ni Wahabi Kikangoni, ndio kipindi ambacho bila shaka nadhani sasa umenufaika katika hali iliyokuwa bora kabisa, na ukizingatia ni namna ambavyo Wahabi hili la Kizayuni ambavyo tulivyoweza kulisummarize, na hapa tumesummarize tena tukiwa tumerelax kweli kweli. Maana yake kuna nondo bado unasubiriwa, ikifika muda wa nyundo utapulizwa nyundo kweli kweli. Yani hapo ninakwambia ndio kwanza watu wanakupepepea kimtindo, wanakupakupa uzi, yani kama samaki amekusha nasa anapewa uzi aendelee kuonekana kama ana survive. Kubwa zaidi ambayo naweza kusema ndugu yangu, kama una mwanao unasoma katika markazi ya Zayuni hili au lokole hili la ya Kiwahabi hili pamoja na malokole mengine ya Kiwahabi kwa namna nyingine, lokole anayeonekana na lokole asiyeonekana, wote ambao ni mawahabi mazayuni hawa, haraka sana mtoe mwanao, kwa sababu anakwenda kusoma, haendi kusoma Uislamu, anakwenda kusoma misimamo, anakwenda kusoma dini hili la Kiwahabi, ulokole huu wa Kiwahabi. Ataanza kuletea shida nyumbani kwako. Akitoka tunapotoka, akirudi, basi shida naanza nyumbani kwako. Ndio unachokiona hapa, tafsiri nyingine, maneno mengine, mahala pengine, mafuhumu mengine, basi limradi tunaona katika hali za namna hii.
Vurugu tu.
Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba katika sehemu ya fahamu ya mazayuni hawa wa Kiwahabi, malokole hawa wa Kiwahabi, taifa mekwisha vurugwa na kansa katika ufahamu wao. Maana yake hawana chochote wanaweza kukisoma au kukiona wakakielewa, kutokana sehemu ya ufahamu imekwisha haribika na kansa. Kwa hivyo ni kuwahurumia tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Lakini pia we ambaye unayefuatilia vipindi hivi, zinduka sasa, achana na hili genge la wahuni. Kama unasoma katika markazi hii, haraka sana mtoe mwanao, hasomi hapo hapo, Chukua matango pori na yeye pia anakwenda kumezesha wenzake matango pori. Anakuja kule anachukua ulokole, anakwenda kumezesha wenzake pia ulokole. Anachukua uzayuni wa kiwahabi, anakwenda kumezesha wenzake pia uzayuni wa kiwahabi. Zinduka, amka, acha akili yako huru uweze kupata iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane tena katika kipindi kingine na wakati mwingine. Usibanduke, endelea kuwa nasi katika vipindi vijavyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu tunazo. Habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Kikatoliki.